Karibu tena katika Zoom na Zu. Na leo naungana na waandishi wa vitabu vya riwaya. Na jambo la kwanza ambapo nilikuwa nikifikiria masuala ya vitabu, nikawa nawaza hivi tunasoma kiasi gani? Tunasoma hivyo vitabu? Watu ni wasomaji au basi tu? Lakini zaidi tutalizungumzia hilo. Kwa hiyo mgeni wangu, naanza na ladies first, Lilian Mbaga. Tupungie, japokuwa najua watakutambua. Alafu Hussein Tuwa, tupungie tu tujue kwamba ni wewe, na vile vile Maundu Mwingizi. Maundu nilikuwa ninamwambia kwamba hilo jina sijawahi kulisikia Maundu, lakini leo tena nimelisikia. Kwa hiyo nyie nyote ni waandishi wa vitabu vya riwaya, maanake kuna vitabu vya aina nyingi, lakini hapa tunazungumzia riwaya.
Sasa
Lilian, labda kwa kifupi tu, wewe mpaka sasa umeshaandika vitabu vingapi?
Yeah. Mimi nimeandika vitabu 7, vitabu viwili vya riwaya na vitabu 5 vitabu vya watoto, hadithi za watoto.
Na Maundu?
Ndio.
mimi nimeandika vitabu vitano, vinne ni riwaya na kimoja ni short stories, ni hadithi fupi fupi, mjumuiko.
Safi, nakwambia sio mchezo. Na Hussein, watu mmeandika.
Ya, mimi nimeandika mpaka sasa hivi vitabu vya riwaya 14.
Naye una sifa.
Hii bila sifa mambo hayendi.
Haiendi, eh? Sasa nikianza na wewe Hussein, basi hapo hapo, kama nilivyosema mwanzo, kumekuwa na majadiliano mengi na malalamiko mengi kwamba sijui kama ni kwa Afrika kwa ujumla au baadhi ya nchi, utamaduni wa kusoma hatuna.
Ndio.
Sijui wewe unalizungumziaje, ni kweli kwamba utamaduni wa kusoma hatuna?
Ni kweli kumekuwa kuna hayo malalamiko na kwa muda fulani yaliweza kuonekana kwamba yana mashiko, na sijajua sehemu nyingine za dunia katika bara letu, lakini kwa hapa Tanzania hiyo hali kama ilikuwepo sasa hivi imenywea sana. Utamaduni wa kusoma upo kwa sababu sisi tunaoandika vitabu tunaona namna tunavyopata hamasa kutoka kwa wale wasomaji. Kwa hiyo utamaduni ulikuwepo ukasinzia, umerudi tena, naweza nikasema hivi.
Aha, kwa hiyo mpaka umeandika vitabu hivyo 14 vilikupa moyo kwa sababu vinanunulika. Bila shaka si unaviuza, sio?
Vinanunulika na vinauzwa na siku zote vinakuwa havitoshi, kiasi kwamba mpaka inaleta watu kutufikiria vibaya kwamba ni labda mnachapa kopi 50 tu afu mnatulia, lakini si kweli. Tunachapa kopi nyingi lakini zinakwisha, na zikiisha watu wanataka tena, mwingine anasema mimi sijapata. Kwa hiyo hiyo inatupa picha ya ushahidi kabisa kwamba ile hamasa ipo, usomaji upo na vitabu havitoshi.
Na vitabu havitoshi. Sasa mnapopungukiwa hamwezi kuchapisha tena?
Tunachapisha. Katika vitabu vyangu 14 mimi kuna vitabu kama 5 ambavyo nimevichapisha zaidi ya mara 3. Kwa hiyo unachapa chapa ya kwanza inakuisha, unaenda unaingia tena una reprint, unafanya tena una reprint. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi mzuri kwamba hamasa ya kusoma hapa Tanzania ambapo tunapazungumzia ipo. Sasa sijui maeneo mengine, lakini kwa hapa nikitazama ipo. Nikitazama na kwa maeneo mengine au nikitizama mustakabali wa maeneo mengine, naona wenzetu hawana uzito uzito sana kiasi cha kubatizwa sifa kama hiyo tuliobatizwa sisi huko.
Tukizungumzia Maundu, nakuja kwako kwa sababu najua mna umoja wenu, acha ni utaji, unaitwa Uwaridi, umoja wa waandishi wa riwaya, sio?
Naam. Umoja wa Waandishi wa Riwaya Wenye Dira.
Wenye?
Wenye Dira, na ndio kifupi cha hiyo finyango ya Uwaridi, ni Umoja wa Waandishi wa Riwaya Wenye Dira, ndio inapatikana Uwaridi.
Kumbe na wenye dira. Okay.
Naam.
Nakwambia.
Kumbe na wenye dira. Manake uwe na dira ya kwenda unapotaka kwenda, sio tu mradi wewe ni mwandishi basi unaandika mradi kunaweza kushika kalamu au ukabonyeza kompyuta ukaandika.
Nakwambia.
Huo unaandika kwa malengo.
Kwa hiyo kwa kifupi unanipiga mie dongo kwamba siwezi tu nikajibukia hapa nikaandika. Sawa bwana. Sawa.
Ukipiga dongo wewe siwezi, ila kuna mtu nampiga dongo hapo na Maundu, manake yeye alikuwa dira naona inampa tabu. Nikamwambia lazima dira iwepo hapa.
Lazima iwepo. Sasa Maundu, hebu niambie, kuandika riwaya ni ngumu au rahisi kiasi gani?
Naam. Si rahisi kwanza, Kwa sababu ingekuwa rahisi, bila shaka kila mtu angekuwa mwandishi duniani, kwa sababu ni fani ambayo inawapendeza watu wengi, ina heshima yake duniani. Lakini utakuja kugundua kwamba ni asilimia chache sana ya watu ambao wanaandika. Hii ni kwa sababu si kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Mwandishi mmoja Marekani anasema yeyote anayekuambia kuandika ni kazi rahisi, bila shaka hafanyi vizuri kazi hiyo. Kwa sababu tunafanya hadithi za kubuni. Riwaya kwa lugha rahisi ni hadithi za kubuni, lakini haubuni kitu kutoka kwenye dunia ambayo haipo. Wakati fulani unabuni kitu ambacho kinahusiana na jamii. Nikiandika simulizi inayohusu maisha ya mwandishi wa habari, inabidi nije BBC hapo, niende TBC, niende media nyingine yoyote, nikafanye research yangu ya kina juu ya maisha ya hawa watu, mazingira ya kazi, vitendea kazi vyao na vitu kama hivyo. Ninachokuja ukiandika, hata mwandishi wa habari kama Zuhura Yunus akija akisoma kitabu aone kweli huyu mtu amegusa maeneo ya habari kama inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna eneo la kwanza la research, ni jambo gumu sana. Eneo lingine ni kuwa na kipaji hicho, kwa sababu kuandika ni kipaji. Wakati fulani hatutumii maneno haya haya ya mtaani ambayo tunaambiana mara kwa mara. Kuna sanaa ya maneno, ujue neno gani liende, neno gani lirudi nyuma, kipi kisubiri kwanza, sentensi gani itangulie. Kwa hiyo pia ni kipaji ambacho mtu anakinoa kwa kujifunza na kujiongeza maarifa. Lakini pia muda, inachukua muda mrefu sana. Kuna wakati unaweza ukaandika kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mtu ukija ukimwonyesha ulichoandika mpaka anacheka. Umeandika wakati fulani peji moja tu, kuanzia asubuhi hadi mchana. Ukiandika wakati umekosea unafuta, unarudi. Kwa sababu issue kubwa ni kwamba hatuandiki kwamba tayari una story nzima iko kichwani, kwamba unaiweka katika karatasi yako pale. La hasha. Unafanya kazi ya kufikiria hicho unachotaka kukibuni, wakati huo unakiandika kwenye makaratasi. Mwandishi mmoja anasema, writing is thinking. To write well is to think clearly. That's why it's hard. Kwamba wewe unapoandika, unachoandika kiwe ni fikra, ni tafakuri pana ya jamii yako. So unahitaji kufikiri vizuri sana ili unachokiandika kiwe vizuri pia. Utapata picha ya tatu hapa kwamba si kazi rahisi hivyo. Siku zote kipaji ni kipaji. Kwa yeyote ambaye ana kipaji akajiongezea na maarifa ya hicho kipaji chake anachofanya, kazi yake kwake yeye inakuwa ni kama rahisi vile, haimuii ugumu sana kama mtu anayejaribu kufanya pasi na kuwa na maarifa na kipaji. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako naweza nikasema hivyo, si rahisi, ni ngumu kwa kuiga maelezo haya sema, lakini ni rahisi ambaye ni sehemu ya kipaji chake, ni sehemu ya maarifa yake, kwa sababu huyu atafanya kwa kupenda, kwa kujituma, na mwisho wa siku ataiona hii kazi si ngumu sana kwake.
Nitarudi kwako Maundu, kuna vitu fulani umesema, lakini ngoja niachie kwanza niende kwa Lilian. Lilian upo?
Sawa.
Lilian na wasiwasi kama simu yake sasa amerudi. Lilian, yeah.
Nipo.
Lilian, wewe unaandika riwaya na umetaja vile vile vitabu vya watoto. Unaandika vitabu vya watoto wa umri gani na kwa nini uliamua kuandika kuhusu vitabu vya watoto?
Ndiyo. Mara ya kwanza nilivyoanza kuandika nilikuwa nimetoa kitabu changu cha riwaya, nakumbuka ilikuwa mwaka 2014, na kuna vitu ambavyo nilikumbana navyo, changamoto. Kuna baadhi ya watu ni wavivu kusoma. Tunarudi pale pale kwenye utamaduni wa kupenda kusoma vitabu. Mtu anakuambia mimi si
Lakini ameng'ang'ana, amesema watu wanasoma sana. Kwa hiyo
ngoja naenda huko. Tukisema watu wanasoma sana, labda tuseme watu kiasi gani wanaosoma sana, au watu hawasomi sana ni asilimia ngapi au watu ambao hawasomi sana? Inategemea na mazingira ya unaposemea. Kwa hiyo kitabu ambapo mimi nilikuwa nimekitoa nakumbuka ilikuwa ni chuo. Mtu mwingine anakuambia mimi siwezi kusoma kitabu kwa sababu hata nilipokuwa nikisoma shule vile vitabu vya kujibia mitihani nilikuwa namuomba mtu asome alafu anisimulie maudhui, fani iliyotumika, mtindo, yani muundo. Kwa hiyo nikasema ili kuweza kujenga utamaduni wa mtu kuweza kusoma vitabu, basi huyu mtu aweze kujengiwa tangu akiwa udogoni mwake, tangu akiwa mdogo awe na utamaduni wa kuweza kusoma vitabu. Kwa hiyo nikafikiria huu utamaduni unaweza kujengaje? Ni kuandika vitabu na kuwatangazia walezi pamoja na wazazi waweze kuwanunulia watoto wao vitabu na kuwajengea utamaduni. Na huo utamaduni haujengwi tu kimiujiza mtoto akaanza kusoma vitabu. Inatakiwa mazingira yawe rafiki. Mtoto aweze kuona magazeti nyumbani, Mtoto aweze kuona vitabu vikisagaa ndani ya nyumba. Hiyo ndio iliyonisukuma zaidi kuweza kuandika vitabu vya watoto.
Aha, na watoto ambao unawaandika ni wa umri gani?
Naandika kuanzia umri wa miaka 7 mpaka 14. Nimelenga sana kwa watoto ambao wako shule ya msingi.
Kwa hiyo vitabu vyako vinasomwa mashuleni au?
Hapana, havisomwi shule, lakini nimelenga kwa umri huo, yani watoto wa shule ya msingi.
Lakini hujalifikiria hilo, maanake si wapo waandishi wengine ambavyo vitabu vyao vilitumika mashuleni, sio?
Ndiyo. Wapo, na mmojawapo ni Kaka Hussein hapo, kitabu chake kinatumiwa na wanafunzi wa advance.
Ndio maana Hussein katika 14, kumbe.
Eyo.
Safi sana. Sasa Hussein, Maundu amesema jambo moja ambalo limenifanya nifikiri.
Yes.
Unajua unaposikia riwaya, kwa mfano mtu kama mimi najua riwaya ni mtu ambaye anaunda, yani anabuni, si ndio, eh? Ambapo sio kazi rahisi kubuni jambo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hata wale watu ambao tunaita characters, anawabuni na kila kitu anabuni.
Ndio. Ndio.
Lakini amesema kwamba lazima mfanye utafiti. Sasa na ametoa mfano, kwa mfano akizungumzia waandishi wa habari, lakini kama si kuna tofauti, kwa mfano kama ninaandika kuhusu labda Zuhura Yunus, labda hiyo ni biography, naandika maisha yake, hiyo kweli itabidi nifanye utafiti.
Yeah.
Lakini kama naandika riwaya, kuna haja gani? Kuna haja bado ya kufanya utafiti?
Ipo. Haja ipo kwa sababu kama alivyokuwa anaongea Maundu kwamba ule ubunifu unaofanya unatakiwa ulete mantiki kwa msomaji anayesoma. Kwamba fiction has to make sense. Sio, ni ubunifu lakini ulete mantiki basi. Usiseme tu kwa sababu ni ubunifu ukaandika vitu ambavyo hata mtu akisoma anasema sasa mimi natoka na kitu gani hapa kwenye kusoma hii kazi? Na mbona havina uhalisia, havina haingia akilini. Kwa hiyo lazima uweke mantiki, uhakikishe inapatikana pale. Kwa hiyo hiyo ndo kiungo muhimu sana kinachokuja hapo kwamba lazima ufanye research, utafiti kwa namna ambayo unaona ni nyepesi kwako ama ni ya lazima kwako katika ile dhana ambayo unataka kuiandikia kitabu chako. Mimi nilipoandika kitabu changu cha Mfadhili ambacho ndo Lilian amekitaja kinatumika mashuleni, nilikuwa nimeandikia kisa ambacho kinahusu mwanamume aliyesalitiwa kimapenzi, alafu baadaye anakuja kumuokoa yule dada alomsaliti kwa kutoa kipande cha ini, figo ini, kwenda kumwekea kwa sababu alikuwa na hali mbaya mahututi. Sasa pale ilibidi mimi nifanye kwanza research, inawezekana? Unawekaje kati ya ini na figo, kipi rahisi kupandikiza na inachukua muda gani kupandikiza? Yaani nilifanya research ya nguvu na nikaenda kuuliza mpaka matabibu, madaktari, inakuwaje, na nikawapa hiyo dhana kwamba mimi nataka kuandika kitu hivi. Je, kwa maoni yako wewe kama daktari inaingia akilini? Kwa kutokana na majibu niliyopata ndio maana nikakiandika kile kitabu, na huu kina mwaka karibu wa 10 na ngapi kinatumika kwenye shule. Kwa hiyo utafiti ni muhimu ili kitu kiweze kuleta mantiki. Ukiandika kitu kama ukasema mtu akakatwa mguu afu mguu ukashonwa ukaungwa akatembea vizuri, kila mtu atakushangaa kwa sababu sio kuna tofauti kati ya kuvunjika mguu na kukatika mguu. Sasa huwezi ukaandika hapo, ndo unakuja swala kwamba kuandika vitu ambavyo havina mantiki, haviingia akilini. Mimi mguu ushakatika kabisa, kipande kiko kule, kingine utaandikaje wewe eti nimekuja nimeunganishwa, akatoka daktari bingwa akaagizwa kutoka nchi za nje, akaja akamshona ule mguu akatembea akarusha na mateke? Utaonekana si mtu mwenye uhalisia. Ndio hapo dhana ya kufanya utafiti inapokuja.
Aha, kwa hiyo ni ubunifu lakini kuwe na uhalisia ndani yake.
Hiyo kuna uhalisia ndani yake.
Unatunga tunga tu. Itabidi mtuongoze jamani, na wengine tuandike. Lilian, kabla kwa Maundu hakuna cha karibu.
Karibu sana.
Lilian, lugha ambayo mnatumia kuandika vitabu mpaka sasa ni Kiswahili, sio?
Ndio.
Kwa hiyo swali langu ni kwamba inabidi lugha uifahamu vizuri sana na jinsi ya kucheza na maneno, sio?
Ndio.
Umejifunzaje sasa?
Kwanza unapotakiwa kuwa mwandishi Unapokuwa mwandishi au unapotaka kuwa mwandishi, unatakiwa uweze kusaka maarifa. Maarifa yanatafutwaje? Yanatafutwa kwa kusoma vitabu vingi. Maarifa yanatafutwa kwa kujifunza kwa waandishi wengine waliweza kuandikaje kwa zile njia ambazo walikuwa wamepitia, na maarifa pia yanajifunzwa kwa kuweza kuuliza kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwa namna hiyo, kusoma pia kazi za waandishi wengine na pia kuweza kujifunza kupitia kwenye kozi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatolewa kwenye mtandao, namna ya uandishi na jinsi ya kupangilia lugha yako iweze kuweza kuvutia wasomaji wako.
Naam. Nitarudi Lilian. Maundu, kitabu gani cha riwaya chako ambacho umeandika ukasema hichi kati ya vyote ambavyo umeandika we Maundu umeandika vitano, kipi ambacho unasema kweli hichi yani nilikifanyia kazi na kilinivutia kuliko chote?
Naam. Sawa, kujibu swali hilo ningeweza kusema kitabu changu kinachofuata ndio kitakuwa kizuri zaidi kuliko hivyo vitano, lakini kwa sababu umeniuliza katika hivyo vitano, niseme kwamba kitabu changu ambacho ndio kimetoka hivi karibuni, nimeandika riwaya inaitwa Fumbo. Kwangu mimi ndio kitabu kizuri zaidi kuliko vitabu vingine vilivyopita, na hii ni kwa sababu unaposema ni kitabu kipya maana yake umekiandika hivi karibuni. Kwa hiyo wakati huo hata maarifa mapya unakuwa umejipatia uzoefu mpya, tofauti na ulipokuwa unaanza huko mwanzo, unakosea, unarudi, unakwenda, lakini unakuja kutoka baada ya vitabu kadhaa. Kwa wakati huo kwako lazima kuna maarifa mapya, uzoefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi na riwaya mpya ambayo iko sokoni inaitwa Fumbo. Hiyo kwangu mimi naichukulia kwamba ndo namba moja yangu kwa sasa.
Aha, na wewe katika msimamo wa watu wanasoma na hawasomi, kwa sababu nishasikia msimamo wa Lilian na Hussein, unahisi watu wanasoma?
Ndivyo nafikiri hata majibu ya Lilian na Hussein hayajatofautiana ukiangalia kiufundi sana, kwa sababu Hussein alichosema ni kwamba ukiangalia huko nyuma ilikuwa ulikuwa usomaji mzuri, afu ukaja ukapotea baada ya ujio wa masuala ya teknolojia haya, watu wako busy na simu, kompyuta na vitu kama hivyo. Lakini sasa kutokana na harakati zinazofanywa za kuamsha, za kuhuisha ile ari ya usomaji, unaona kwamba wameanza sasa kuongezeka. Kwa hiyo swali ni kwamba wanasoma, lakini tutasema hatusomi endapo utatulinganisha na nani? Pengine unatulinganisha na Marekani au Uingereza, tutakujibu kweli sisi hatuna uwezo huo, maana kwetu sisi sio wasomaji. Lakini itategemea unatulinganisha na nani. Kama tunajilinganisha sisi kwa sisi, kwa maana ya huko tulipokuwa na hivi sasa, utagundua kwamba hivi sasa usomaji unaongezeka bila kujali kwa asilimia ngapi, lakini unaongezeka. Kwa mfano, zamani tunauza vitabu mathalan tunauza vitabu 1000, lakini huyo huyo sasa hivi anauza 2000. Maana yake kuna jitihada imefanyika ya kuongeza usomaji. Kwa hiyo kwangu mimi usomaji upo, kwa maana ya tukitolea mfano sisi kwa sisi, usomaji unaongezeka sana kadri siku zinavyosogea. Lakini ukitulinganisha pengine na mataifa ambayo tabia na utamaduni wa usomaji umekuwa kwa miaka mingi, pengine hapo tutakubali kwamba sisi bado utamaduni wetu hatuwezi kulinganisha na hao mabwana.
Na mnadhani kitu gani kimesababisha mpaka mtu yote anaweza kujibu, kitu gani kimesababisha watu sasa hivi wawe na hamu zaidi ya kusoma vitabu? Nini kimebadilika?
Ni hamasa. Unajua kitu chochote kile huwa ni hamasa. Kuna vitu vingine vinaanzia kichwani. Kama leo mimi nampenda mtangazaji Zuhura Yunus, namfuatilia, alafu nitakuwa namuona kwenye kipindi chake pale anavaa nguo ya aina fulani mara kwa mara, basi mimi pia nitaitafuta ile. Na pengine hata gharama ya hiyo nguo dukani itaanza kupanda kwa sababu tu alionekana Zuhura amefanya nini, ameivaa. Vivyo hivyo vitabu. Kama mimi napenda wanamuziki, lakini kuna wanamuziki naona wanaandika, wanafanya recommendations, jamani, tafuteni kitabu hiki kizuri, nimesoma kitabu hiki. Mtu anaonyesha kwamba kusoma kitabu ni ujanja. Moja kwa moja hata wafuasi wake, rafiki zake wanataka kufanya hivyo kwa sababu wanamwiga yeye tabia. Kwa hiyo cha kwanza ni hamasa. Watu waliopo kwenye maeneo mbalimbali ya kijamii, sanaa, wanaweza wakatumika pia kuhamasisha, na wamekuwa wakifanya hivyo. Tumeona hapa Tanzania siku za hivi karibuni mpaka wanamuziki, wacheza filamu, wanasiasa wamekuwa na utamaduni wa kuandika orodha ya vitabu ambavyo wanasoma kwa kila mwaka. Ile inawafanya wafuasi wao nao kujihisi fahari kwamba mimi nikishika kitabu na mimi nitaonekana ni mjanja vile vile, mimi nitaonekana ninaelewa mambo. Ila kwanza la hamasa limekuwa linaenda vizuri, lakini cha pili ni upatikanaji. Ya miaka ya nyuma imekuwa tabu sana kupata vitabu mikoani, vijijini, kwa sababu tulikuwa tunategemea mapublisher peke yao.
Lakini sasa hivi watu wanachapa vitabu kwa kujitegemea, tunaita self publishing. Moja kwa moja hawa wanasaidia kufanya mwenyewe, ni rahisi kuanza kudistribute, kusambaza hizo nakala mikoani, wilayani na vijijini, kitu ambacho wale ambao walikuwa wanavikosa huko nyuma sasa wanavipata. Na pia kukua kwa teknolojia pia tukitumia vizuri, kwa sasa hivi watu wanasoma vitabu kwa njia za online. Mathalan sisi kama Uwaridi tunauza vitabu kupitia application yetu inaitwa Uwaridi App. Kwa wale ambao wameshindwa kupata nakala dhahiri hizi hard copies, wanaweza wakapata soft copies kupitia zao, kompyuta zao wakasoma. Kwa hiyo utaona tunawafuata karibu kila eneo ambalo wapo na kuwafanya wanazidi kuhamasika na kusoma na kutoa mirejesho.
Sawa sawa. Kuna sehemu kuna makelele ya watoto, sijui ni wapi, tunashindwa kusikilizana kidogo.
Kwa mimi naona hamasa imekuwa kubwa kutoka kwenye jamii.
Hebu chungule Lilian, huko mambo yote mazuri, maanake kidogo kuna watoto wanapiga kelele.
Au huku hamna watoto? Nadhani ni kwa tu kulikuwa kuna watoto.
Kuna sehemu kati ya nyie watatu kuna kazogo fulani hivi, lakini hamna neno. Sasa Hussein,
Hilo zogo si unaona akiongea Maundu ndo nalisikia, ina maana ni yeye huyo.
ni Maundu eh?
Hapana, mimi sina watoto hapa kabisa.
Maundu huyo.
Kuna sehemu nakwambia kuna zogo. Anyway, sasa Hussein, mimi labda ndio nimeibuka sasa, nasema ehe, nataka kuwa mwandishi wa vitabu.
Yes.
Hebu tuelezee mchakato mpaka tunafika kuchapisha, ili mtu aelewe kwamba akitaka kuwa mwandishi wa vitabu ni mchakato gani ambao anatakiwa apitie.
Okay. Sawa. Sasa hii ni swali zuri sana. Mimi nadhani ningeanza kusema mwandishi unapotaka kuchapa kitabu. Sitaki nianzie pale unapotaka kuwa mwandishi, kwa sababu ndo kama alivyosema Maundu, uandishi wanasema sio hauji kwa kutamani kuwa au kwa kutaka kuwa, ni kwamba tayari uko, aidha unao ndani yako, una kile kipaji, kwa hiyo unakuwa una utashi ambao unakusukuma. Sasa tayari kipaji unacho, uwezo wa kuandika unao, na una utashi wa kuandika. Sasa unataka uanze. Kwa hiyo sasa hapo cha kufanya kwanza, nitapita kwenye zile hatua. Kwanza uwe na kitu tunaita mswada. Mswada ndio ile story yako, ndio kisa chako na umeshakiandika sasa papo mwanzo mpaka mwisho, kwa namna ambavyo mwenyewe umekiandika kipo tayari. Sasa baada ya hapo lazima ukipeleke kwa mtu anaitwa mhariri. Mhariri yeye atakusaidia kuweka sawa mswada wako uwe katika usomekaji mzuri kama kitabu. Atakushauri baadhi ya lugha ulizotumia, baadhi ya maneno uliyotumia, na vile vile anaweza akakushauri hata katika mpangilio wa zile sura za kwenye hicho kitabu, kwamba hii sura japokuwa umeweka mwanzo mwenyewe unaona ndio itakuwa story nzuri, lakini nadhani hii sura ya 4 ndio ingekuwa ya kwanza. Unaona sura ya 4 ndio ili kuweza kuleta ile hamasa ya watu kuendelea kukisoma hicho kitabu. Kwa hiyo ukishatoka kwa yule mtu, kisha kufanyia uhariri na utafanya marekebisho, utaenda utarudi, kuna mengine unaweza ukakubaliana naye, mengine usikubaliana naye, kwa sababu wewe ndio unakuwa ndio mmiliki wa kile kisa, lakini angalau unakuwa umepata ushauri. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kitakachofuata ni kwenda kwa mtu ambaye atakaye kufanyia sasa ile tunasema usanifu wa kurasa, graphic design, ambaye atafanya layout ile ya kitabu kiweje, chapter ya kwanza, kwamba kuna taratibu kwamba labda chapter inayoanza lazima ikae upande wa kwenye namba ambazo hazigawanyiki kwa tatu peke yake. Ndio mwanzo wa chapter lazima uwe kwenye kurasa za namna hiyo. Kwa hiyo wewe kama mwandishi unaweza usijue hizo kanuni. Utaweka kitabu chako chapter ya kwanza iko kulia, nyingine imekaa kushoto, nyingine chapter kwenye ukurasa mmoja kuna chapter mbili huo humo humo zinakaa, kwa sababu hujui. Wale wanafahamu, wanakwambia haiwezekani chapter mbili zikakaa kwenye ukurasa huo huo mmoja. Kwa lazima unaacha ukurasa unaingia ukurasa mwingine kuanza chapter. Kwa hiyo yale atakupangia ile itakuwa imekaa sasa katika muonekano wa kitabu. Utatafuta sasa hapo mtu wa kufanyia jalada, kwa sababu jalada ndio inauza kitabu. Unaweza kuwa na kisa kizuri, lakini lile jalada peke yake ukachukua tu labda karatasi tu weusi mtupu umekaa pale pap, rangi nyeusi peke yake, haina neno hata moja, labda kuna kinukta tu, mtu anasema hichi ni kitabu ni kitu gani? Ni ubunifu. Watakushauri kwa kisa hiki jalada lako lio labda na picha hii, muonekano huu, anaweza akakushauri mpaka maneno gani, aina gani ya muandiko utumike kwenye jalada. Kwa hiyo unatoka pale unakwenda kwa yule designer wa majalada sasa, ndo atakudesignia kutokana na jinsi ambavyo umeshauriwa na yule mhariri. Okay, umeshapata jalada limekaa vizuri, wala atakushauri mpaka rangi kwamba ili jalada ukiweka kwa rangi hii kwa kisa chako, ukiweka kisa chako ni cheusi, kuna mambo ya kuhuzunisha sana. Ukiweka na jalada tena jeusi, Utakuwa unaweza ukawa unaonyesha kilichopo, lakini unaweza kumchosha mtu. Jalada limvute mtu aingie ndani aone yale uko mle ndani. Kwa kama jalada lako lifanye kidogo ni rangi nyepesi kidogo, rangi ya kuvuta, ili mtu akiingia ndo akute ndani ya mambo yako meusi.
Mm.
Unaona?
Na hapo wakati wote mnashauriana pia, una uwezo wa kupendekeza wewe kama mwandishi, sio?
Ndio, yes, mnashauriana, mnakwenda, unarudi, na anaweza mara nyingi anaweza akakupa mionekano miwili hata mitatu.
Mm. Mm.
Alafu hapo mnabishwa, mnafikia mnakubaliana.
Mm.
Ukishakuwa mmekubaliana sasa ndio una wakati una ile layout yako tayari imeshapangwa na msanifu wa kurasa, una jalada lako, unakwenda sasa kwa hapo kuna sehemu mbili sasa, kwa mchapishaji au mchapaji, inategemea. Kama utakuwa wewe mwenyewe ndio mchapishaji, maana yake unagharamika mwenyewe kujishughulikia, unaenda moja kwa moja kwa mchapaji sasa, kama wewe ni mchapishaji. Lakini kama una mchapishaji mwingine ambaye unasema ndo publisher sasa, ndo unakwenda kwa publisher, ambapo kimsingi mambo yote niliyokuambia ni publisher ndo anayafanya. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba tunachukulia kama vile mwandishi ndo publisher mwenyewe.
Mm.
Kama ninavyofanya mimi wanafanya self publishing, ni mimi mwenyewe ndo na publish vitabu vyangu. Kwa mimi hizo ndo hatua nazozipitia. Nikishakuwa na hivyo vitu vimeshakamilika ndo nakwenda sasa kwa mchapaji. Kwa sababu mimi sina mashine za kuchapa, lazima niende kwa mchapaji.
Mm.
Mchapaji pale nitamwambia bwana, nina kitabu changu hiki nataka ni kichape, naomba gharama shilingi ngapi unataka? Sasa na yeye ili aweze kunipa gharama, kuna maswali ataniuliza niweze kumjibu. Kwanza, okay, kitabu chako kina kurasa ngapi? Nitamwambia kina kurasa 250. Okay, kina ukubwa gani? Nitamwambia kina size A5 ambayo ni standard ya kitabu.
Mm.
Okay, unatumia karatasi gani ndani? Kuna newsprint ya za uzito fulani, tutazungumza pale, tutakubaliana.
Mm.
Yeye anajua ni bei ya zile karatasi. Haya, ananiambia okay, kwenye binding unataka tukibane vipi? Tuweke pini ama tukishone na uzi ama tufanye perfect binding? Na zote zina bei tofauti. Okay, nako.
Una pini tena?
Yeah, kuna vitabu mnaona na pini kama stapler wanafanya.
Ala. Ah.
Vipo vina mawe vinakuwa ni vidogodogo. Lakini kuna wengine wanashonea na uzi, na kuna yale vitabu yameshonwa na uzi kabisa kama uzi wa kushonea viatu.
Bwana we.
Umeona? Lakini kuna wengine ndo vingi tunavyotumia sisi sasa hivi tunafanya perfect binding, inakuwa na gundi nzuri tu kama unavyokiona cha Jeffrey Archer hapo nani Piccadilly Square wanavyopitaga kule. Kile kwa ile kwa perfect.
Bwana we.
Ile inakuwa perfect binding. Kwa hiyo tukishakubaliana pale anasema aha, sasa kwa mambo hayo yote ulionipa, okay, swali lingine kwa unataka nakala ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Inaamua sasa. Sasa mtu kama hujui unaweza kusema mimi nipe nakala 200 tu au 100 tu, ukitegemea kwamba ndio itakuwa nafuu.
Mm.
Lakini kwa printer nakwambia zikiwa chache ndo gharama inakuwa kubwa.
Kubwa.
Zikiwa nyingi na gharama inakuwa nafuu. Unaona sasa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi watu wajue, kama mwandishi uvijue. Anakuuliza unataka nakala ngapi? Na hata kushauri. Utasema mimi nataka nakala 300. Atakwambia okay, ukitaka 300 unaweza ukanilipa labda 2.5 milioni. Ukitaka 500 utanilipa 1,800,000.
Mm.
Unaona? Sasa unaona okay, basi bora nipe 500.
Tano.
Unaona? Sasa unapata hamu pale. Kama 500 ni 100,800. Je, nikisema 1000 utambaa 1,600,000.
Mm.
Basi ndio 1000. Unaona? Kwa hiyo ndio hizo sheria zinakwenda za wale printers, wao wanajua inakuwaje. Kwa hiyo pale utakuwa ndio unaweza unapatiwa sasa bei, unasema bana tumekubaliana, basi hapo unakuwa umeshafika kitabu chako umekifikisha sasa kwa mtu atakayekifanya kionekane kitabu kukishikwa mkononi.
Mm.
Maana yake watakichapa, utakuwa umelipa ile hela, utachapa kitabu, mwisho utatoka na kitabu chako mkononi unacho.
Mm.
Hiyo inakuwa ni sehemu tu katika mlolongo mzima. Bado kuna swala la kukiingiza sokoni, nayo ni mambo yanahitaji kukimarket, kukifanyia masoko na kukitangaza. Lakini kimsingi hapo nimekutembeza katika hizo hatua ambazo mwandishi inabidi apitie mpaka kitabu kinakuwa mkononi.
Kwa hiyo kama ni self publisher, yani umechapisha mwenyewe kama wewe unavyosema, ina maana na kuuza inabidi wewe mwenyewe uchakarike mwenyewe namna ya kukiuza, sio?
Kimsingi ni hivyo. Na kama kwa hapa kwetu tunapofanya mara nyingi tunakuwa tuna zile natafuta neno la Kiswahili zuri la kusema, miundombinu ya kuiuza zile network.
Mm. Mm.
Kuna magrupu ya wasomaji, kuna waandishi wenzetu. Kama sisi Waridi tuna utaratibu, tunapeana support wenyewe kwa wenyewe kama waandishi, kwamba kila mwandishi ana wafuasi wake labda 300, 500, 400.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikisema natoa kitabu afu Maundu akasema jamani Tuwa naye katoa kitabu hiki hapa, na maana wale wasomaji wake wale 400 watakiona kitabu changu, na wasomaji wangu mimi 200 wataona pia, na wa Lilian. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza ile network sasa, ule miundombinu ya kukinadi na kukiuza.
Mm. Naam, asante sana kwa kutueleza, maanake najua watu wengi huwa wanajiuliza inakuwaje. Lilian,
Ndio.
na maswali mawili kwako, lakini la kwanza, katika riwaya ambazo umeandika
Unaona? Lilian huyo.
Na kwa nini? Nakwambia ni lini?
Huyo Lili huyo. Mimi sinasema toka mwanzo hapa.
Kuna nini?
Una kidogo kwa mbali, lakini ngoja tujaribu. Nakuuliza
Ehe,
riwaya ambazo umeandika,
ndiyo.
kipi ambacho ulikipenda zaidi na kilihusu nini?
Katika riwaya ambayo nimeiandika, naipenda sana riwaya yangu ya Hati Nafsi, inaitwa Hati Nafsi, na nilichokipenda zaidi ni jinsi ambavyo nilimuumba yule muhusika mwanamama ambaye anaitwa Mwanamkuu na namna ambavyo aliweza kukabiliana na changamoto. Ni mwanamama ambaye alifiwa na mume wake akiwa na watoto wake watatu, na baada ya mume wake kufariki, ndugu wa upande wa mume wakajaribu kuweza kuzichukua mali zake zote. Hicho kisa kimechagizwa na kisa cha ukweli kabisa ambacho kimetokea, lakini niliweza kuongezea ubunifu wangu kuweza kukinogesha zaidi, kwa sababu uandishi ni zaidi ya ubunifu na jinsi ambavyo unaumba matukio yako. Kwa hiyo nilipenda jinsi alivyoweza kukabiliana nayo, hakuweza kuanguka zaidi, ingawa aliweza kukumbana na changamoto nyingi sana kama kuweza kulazwa kituoni, kuishi maisha ya dhiki ambayo yale alikuwa haishi kipindi cha uhai wa mume wake. Kwa hiyo ile iliweza kunisukuma kuweza kuandika kisa kile kutokana na kile kisa cha ukweli ambacho kilikuwa kimetokea kwa mmoja wa jamaa zangu. Lakini kwa kisa jinsi ambavyo kilivyo kinaleta picha kwenye jamii yetu, ni tunaishi na watu wa namna gani. Ina maana jamii zetu kuna wanawake wa namna hiyo ambayo wanakumbana na changamoto hizo. Nitakutolea mfano. Kama miezi mitatu iliyopita nilipokea ujumbe kutoka kwa dada, alinitafuta kupitia WhatsApp kwa sababu namba yangu ya simu ya WhatsApp ipo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hii biashara ya vitabu. Akasema mume wake amefariki na ndugu wa mume wameweza kumnyang'anya baadhi ya mali, ingawa kesi iko mahakamani, na alikuwa ameshakata tamaa, akawa na hakika kabisa kuna namna ambayo itafanyika ili haki yake iweze kukwepeshwa na zile mali waweze kuchukua ndugu zake. Kwa hiyo tunaposema waandishi, hatuandiki vitu vya kubuni tu vya kusadikika, lakini ni vile vitu ambavyo vinatokea kabisa katika jamii zetu. Kwa hiyo sehemu ile iliweza kunivutia sana kwa uimara wake aliosimama pamoja na changamoto zote. Kwa hiyo kina mama wanaweza kaliangalia hilo pia, na hata kuna kitabu changu nimeweza kusema hiki kitabu ni tunu kwa ajili ya wanawake. Nimewatunikisha hicho kitabu wanawake. Lakini pia nadhani ni hayo.
Umemaliza?
Aya, nimemaliza. Kanichanganya kakatua huyo na huyo mtoto aliita dadi.
Yule si huyu si ndio nimwambia nimewaweka wasije huku mpaka nimalize.
Bwana we, ndo watoto, hamna neno. Lilian, labda nirushe tena hili swali. Kitabu kimoja kinakuchukua muda gani kuandika?
Kutokana na kwamba ni mwajiriwa, kwa hiyo inanichukua muda mrefu zaidi kuandika. Kitabu kile kingine nilikiandika muda mrefu, nadhani hata mwaka inafika. Na kuna kitabu kingine ambacho nataraji kukitoa sasa hivi, yaani hicho kimekuwa kama wimbo wa taifa, mpaka naona aibu. Ni kitabu ambacho naandika, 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 naandika. Kwa hiyo imechukua muda mrefu zaidi. Nadhani tangu nilivyoahidi mwezi wa 4.
Lilian mwimbo wa taifa mbona mfupi sana? Mwimbo wa taifa mbona mfupi sana Lilian?
Sasa unajirudia rudia, nitatoa, nitatoa, nitatoa sasa.
Nimekupata hapo.
Maundu.
Ndio, kwa hiyo sio kwamba najitetea, ni kitu cha kweli. Naambia mwandishi mzuri ni yule ambaye anafanya tafiti kwanza. Mwandishi mzuri anafanya tafiti, na kitabu changu bado kiko kwenye tafiti. Kwa hiyo naandika sehemu ya draft ya kwanza, narudia, naandika draft ya pili, narudia. Ndugu Maundu Jezi ameniuliza, lini kitabu chako umefikia wapi? Naambia niko sehemu ya 3, nimekirudia tena baada ya kuona kuna mapungufu.
Kwa hiyo bado hujasema ni muda gani, miaka mingapi? 10 sasa imefika.
Miaka 10 haiwezi kufika na haijafika. Mimi binafsi nimeandika kile kitabu, ilinichukua mwaka kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naandika na kuacha, lakini ukikaa ukatulia miezi 3 inatosha.
Yaani usio unafanya shughuli yoyote ile, unaweza ukaandika ndani ya miezi 3. Usijishughulishe na shughuli yoyote ile. Unaamka asubuhi unaandika, kesho yake unaandika, ingawa siku nyingine unakuwa hauna mood ya kuandika kabisa.
Ndio hicho nilichotaka kumuuliza Maundu, kwa sababu ukiwasikiliza waandishi wa vitabu wengine wanakuambia kwamba Maundu, nadhani utatuelezea uzoefu wako, anakuambia nimeamka sijisikii kabisa kuandika.
Ndio.
Na anaweza kakaa wiki, wiki ya pili, ya tatu, mwezi unapita, hajisikii kuandika. Ni kweli hiyo hali huwa inawapateni?
Sasa hili jambo limekuwa na mawazo tofauti tofauti. Kiuandishi tunaita writer's block. Kwamba inafikia wakati mtu anakuwa hawezi kuandika, anajaribu kukaa, mambo hayaji kichwani, anajaribu kuandika na hisi ladha yake ile haipo, kwa hiyo anaona kwamba haitavutia. Hiyo huwa inapelekea watu kushindwa kuandika, inabidi aache kabisa, akatafute inspirations huko pembeni, asafiri, aende huku na kule, atembee, kama ni kwenye maklabu kuna kule kutafuta hiyo inspiration na kuona vitu vipya, labda akili inaweza kukaa sawa. Lakini wapo watu wengine kama akina Tuwa huwa wanakataa mambo ya writer's block, wanasema kwamba hiyo ni kukosa kuelewa kisa chako kinataka nini, hujajiandaa juu ya hicho unachotaka kutushirikisha, pengine huja research ya kutosha. Kwa hiyo ukishakosa hiyo maarifa na utashi wa hicho kitu, moja kwa moja utashindwa. Kwa sababu nimesema mwanzo, unafikiria ndio unaandika. Kama fikra huna za hicho unachotaka kufanya, utakosa. Ndio maana tunasema mara nyingi andika kwenye eneo ambalo linakuvutia zaidi. Kwa mfano, wewe ni mtu anapenda kuandika hadithi za kipelelezi, kwa mfano Hussein Tuwa, moja kwa moja unategemea akiandika stori hizo anakuwa ndo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini kuna mwingine ni mahiri labda kwenye simulizi za mapenzi, na yeye ndio uwanja wake wa nyumbani. Mwingine simulizi za kichawi, ingawa sasa usiniulize tena mchawi anafanyaje research, mwandishi wa simulizi za kichawi wakati wachawi hawaonekani, wanajua wenyewe wanafanyaje hizo research.
Unajua haonekani.
Kwa hiyo
Tujibu Bwana Maundu hapo.
hapa fumbo haijaandika mambo ya uchawi, sasa jibu vipi bwana? Kwa hiyo writer's block inatofautiana. Wapo wanaokubali kwamba kuna wakati unashindwa na wapo wanasema hapana. Swala tu ni kwamba unacho kisa cha kuandika, kama tayari unacho ni rahisi kuanza kukizalisha. Sasa kinakuwa kinaenda kinaenda. Lakini wapo ambao duniani wanakubali kwamba kweli hata kama uwe vipi, kuna wakati nakupiga hiyo writer's block, unakuwa huwezi kufanya kuandika, huwezi kupata wazo au kulizalisha wazo. Lakini mimi katika makundi haya mawili yote nakubaliana nayo, lakini naungana mkono kidogo na hili kundi la tunatua hili kwamba wakati mwingine unakosa tu mwenyewe maarifa, unakosa utashi juu ya hicho unachokwenda kukiandikia. Lakini si kweli kwamba kabisa umejiandaa, una maarifa, kisa una utashi kwenye hicho kisa unachokwenda kuandika, umeresearch vizuri, alafu kichwa kigome. Vinginevyo huwa na masuala ya kibinadamu, labda msongo wa mawazo, hiyo kweli hutaweza kuandika.
Naam. Sasa nikienda kwa, asante sana kwa kujibu hilo, kwa sababu nimesikia sana hicho kitu. Hussein, najua mnaandika kwa Kiswahili.
Ndio.
Na mimi napenda lugha ya Kiswahili, lakini huoni kwamba mtauza vitabu vyenu zaidi mkiandika kwa Kiingereza? Kwa sababu kwa Kiswahili ina maana kuna nchi kadhaa, mtaniambia kama mnauza na nje ya Tanzania, lakini kuna nchi kadhaa chache ambazo ndo zinazungumza Kiswahili. Kwa nini msiandike Kiingereza vikafika mpaka huku na mtoni?
Wa mtoni. Da, ili swali ningempenda sana lijibu Lilian Mbaga, lakini kwa sababu limekuja kwangu. Ya, ni no, no, ya,
Ila nataongezea, nilikuwa naona kapotea. Yeye anza na.
natia masia tu kwa sababu Lilian Mbaga yeye ni muumini sana kwa Kiswahili zaidi. Unajua unapoandika kwa Kiingereza, mimi huwa nawaambiaga watu kwamba unataka kuandika Kiingereza basi kijue Kiingereza
Naam.
ndio uandike. Kwa sababu kama tu kwenye kuandika Kiswahili kuna watu ndio sisi Waswahili tumezaliwa nacho na bado tunaandika Kiswahili ambacho hadi mtu anakushangaa huyu hii lugha kaisoma wapi. Kwa hiyo nadhani kuna changamoto kubwa sana hapo. Uijue ile lugha ndio uandike, au vinginevyo hivi vitabu vyetu tutafute mtaalamu avitafsiri, kama lengo ni kutafuta hilo soko la mamtoni kama wanavyosema wewe. Avitafsiri sasa kutoka kwenye Kiswahili chetu apeleke kwenye Kiingereza cha mtoni. Lakini bado itakuwa still bado kuna ile ladha ya mwandishi wa kwanza utaikosa, kwa sababu sio wewe ulioandika kile Kiingereza kama mwandishi. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, mimi nadhani sisi tumejikita zaidi kwenye Kiswahili kwa sababu Kwanza Kiswahili chenyewe kilikuwa kinapoteza hadhi.
Mm.
Sisi tumeona kama tukiandika Kiswahili kwa ubora huu ambao tunauwekeza, basi tutakinyanyua hadhi, na tunaelekea huko. Sasa hivi Kiswahili kimeshika kasi na kuna nchi za jirani pia na zenyewe zinakitambua. Kwa hiyo tunategemea ni kwamba tuandike Kiswahili kilichokuwa bora ili tukauze nje kwenye zile nchi ambazo zinakitambua hicho Kiswahili hicho hicho, tutakuwa sisi tuna washindani wazuri kwenye Kiswahili, kwa sababu tusipopeleka sisi watapeleka wengine kwa hiyo kwa hicho hicho Kiswahili.
Mm. Mm. Ah.
Sasa wataona Kiswahili kile cha wengine ndio Kiswahili, hata kama kitakuwa kina upungufu wake. Sisi bado tunajinadi kwamba kwenye Kiswahili wa Tanzania ndio tuko imara.
Mm.
Kwa hiyo tukipeleke basi huko kikaonekane uimara wake kwenye zile nchi ambazo zinatambua Kiswahili.
Mm.
Mfano mzuri, juzi, yani wiki iliyopita nilipata mimi maombi kutoka kwa mwalimu anayefundisha Kiswahili Uswizi. Akasema kuna wanafunzi wake wamemwambia kwamba kule Tanzania kuna mwandishi anaitwa Hussein Tuwa, na wakampa na orodha ya vitabu. Tunaomba tuvipate hivi vitabu. Kwa hiyo mwalimu akachukua jukumu la kunitafuta. Hakusema niwampelekee kilichokuwa kimetafsiriwa, akasema hivyo hivyo kama vilivyo, na mzigo nadhani umeondoka kama wiki iliyopita kwenda huko.
Mm.
Kwa hiyo unaona tunakirusha sasa Kiswahili hichi
Yeah, kuna kitu Hussein.
hichi Kiswahili tunakirusha, na tumeshapeleka vitabu kwa mtindo huu, tumeshapeleka Ujerumani, na siku chache kabla corona haijafunga milango tulipata ombi kubwa sana kutoka Marekani.
Mm.
Wale diaspora walisema sisi tunataka, kwa sababu sisi tushafungiwa kutusema vitabu mengi ya Kiswahili tunasoma tu, kwa sababu washaona, wanatuona pilika zetu kwenye mitandao kwamba kumbe kuna waandishi wa Kiswahili, lakini bahati mbaya ndo ndege zikawa zimefunga pale, mzigo ukashindwa kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo ni mifano tu ambayo kuonyesha kwa nini inabidi sisi tubaki tu kwenye Kiswahili, lakini tukitaka kuandika Kiingereza tukijue.
Mm.
Zuhura, mimi tu kwa taarifa nimeandika kitabu kimoja kwa Kiingereza.
Oh.
Na yes, na nimeandika kile kitabu ilikuwa kwenye kimeshinda tuzo ya BAT Award for Young Adult Literature for Young Adults. Kwa hiyo unaona unavyoweza kuandika lugha ya Kiingereza mpaka ukapata award ya wenyewe wenye lugha zao, ni kwamba wewe unakijua Kiingereza.
Mm.
Sasa sio kila mtu anaweza hivyo.
Anaweza. Hata kichwa chenyewe.
Lakini soko lipo kwa nje, ukiweza kuandika, kwa sababu nje usomaji wao ni uko mpana zaidi kuliko kwetu.
Naam, na kama unavyosema Kiswahili kinapanuka sana. Si mmesikia kwamba Afrika Kusini sasa wanataka kuanza kufundisha kwa Kiswahili, Rwanda vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lilian, wakati namuuliza Hussein hilo swali la kuandika kwa Kiingereza, akasema wewe ndio una jibu lake zuri zaidi. Japo sijui kama unataka kuongezea lolote hilo kwamba kwa nini hamwandiki kwa Kiingereza, maanake ulipotea kidogo. Kwa nini hamwandiki kwa Kiingereza? Kwa sababu kuna soko kubwa zaidi duniani ambao wanazungumza Kiingereza. Unataka kuongezea lolote?
Ndiyo, kwanza samahani nilipotea huku mtandao unasumbua kidogo. Naona leo imeamua kunidhalilisha.
Wala hata Ehe.
Yaani kila kitu kinaenda hivi yani.
Hamna, mpaka sasa uko vizuri, uko vizuri.
Mpaka sasa unaongoza.
Haya, asante.
Mm.
Kwa upande wangu mimi binafsi naandika kwa Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo naimudu walau kidogo naimudu vizuri, tofauti na lugha ya Kiingereza.
Mm. Mm.
Lakini pia nimekumbana na changamoto kwenye vitabu vya watoto. Ukimwambia mtu kwamba umeandika kitabu cha Kiswahili anakuambia hauna vya Kiingereza. Mimi nimewanunulia samahani, nimewanunulia baadhi ya watu vitabu vya Kiingereza kwa sababu wanasema watoto wao wanasoma English, shule za hizi za Kiingereza, English medium.
Mm.
Na anakuwa anajisifu kabisa, yani mimi mwanangu hawezi kuongea Kiswahili. Kwa hiyo labda hiyo ni ziada, labda nimekutana na watu hao wa aina hiyo zaidi ya watano, labda unigeie, labda akaende akasome kidogo kidogo.
Oh.
Na wewe mwingine akaja akaniambia mwanangu kakifurahia kile kitabu sana, akawa anawasimulia wenzie walikuwa wanafanya hii class ya online kwa sababu ya corona.
Mm.
Na lakini sasa alikuwa anashindwa jinsi ya kuwasimulia, kudeliver ile message anashindwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu ya lugha ile ilikuwa inatumika mule ni ya Kiswahili. Kwa hiyo kama akiendelea kupata zaidi ataweza kujua.
Mm.
Huyo ni mtoto mdogo kabisa, yani wameshamweka kwenye lugha kabisa ya Kiingereza. Inasikitisha kwa sababu mimi mwenyewe nimekosa wateja kwa sababu wanataka vitabu vya Kiingereza, hawataki vya Kiswahili.
Sana.
Lakini ukiangalia Kiswahili chetu kama alivyosema Kakatua, Kiswahili kinakuwa sana na kimeshakuwa.
Yani tujisikie furaha na faraja kwamba lugha ya Kiswahili yani imevuka mipaka. Kama ilivyo sanaa nyingine, kwa mfano kama wanamuziki hao ambao wanaitangaza nchi yetu kwa kupitia sanaa ya muziki, wanatumia lugha ya Kiswahili, basi na sisi kwa waandishi iwe hivyo hivyo kwamba Kiswahili chetu pia kinapaa kulingana na lugha yetu.
Mm.
Tukiangalia majirani zetu Kenya, pamoja na Kiswahili chao, lakini kazi zao pia zinaenda, lakini sisi ndo itakiwa haswa Kiswahili chetu kiwezi kwenda huko mbali zaidi. Ikiwezekana hata huko South Africa ambako wameamua kutumia lugha ya Kiswahili katika mitaala yao.
Mm.
Basi waandishi baadhi, serikali yetu iweze kuangalia hilo, waweze kutoka hapa nchini mwetu.
Kabisa, nakubaliana na wewe, na nadhani nyinyi waandishi mna mtihani mkubwa, kwa sababu kweli unakuta vitoto vidogo vimelelewa kwenye nchi ambayo inazungumza Kiswahili alafu hawajui Kiswahili.
Mm.
Maundu, wakati mnaandika, bila shaka sijui kama nadhani mmegundua kwamba siku hizi hasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanavyoandika mpaka unaogopa L na R wanavyotumika.
Ehe.
Yani unajua unasoma unasema, oh, kwa nini ameandika hivyo, alafu huwezi kusema chochote, alafu hiyo imeandikwa hiyo H imefutwa. Yani Maundu, tunafanyaje kurekebisha hili jamani? Tunafanyaje?
Lakini
Sijui kama nyewe wenzangu, mimi huwa natamani kulia, yani natizama,
nafikiri kazi ni rahisi kwamba
yani inaniuma kwamba sasa tunafanyaje hapa? Mm?
ya kwanza ni kuzingatia kufuata utaratibu wa uandishi. Hapo utaweza kupita kwenye njia sahihi. Mathalan, umeandika kitabu chako kina mapungufu, lakini hichi kitabu chako kinapita kwa mhariri.
Mm.
Kazi ya mhariri mojawapo ni kurekebisha mapungufu kama hayo.
Mm.
Mhariri akimaliza samahani, mhariri akimaliza, kazi yako lazima iende kwa mtu anayefanya proofreading, ajiridhishe pia ubora na urekebishwaji wa hayo makosa.
Namna.
Lakini kama umeandika mwenyewe chumbani kwako, umejihariri mwenyewe, umetafuta mtu wa nini, mtu wa uhakiki, wewe mwenyewe ndio umefanya, umetafuta, unategemea kuona kazi yako ikiwa ina mapungufu haya.
Mm.
Na kubwa zaidi ni kwamba endapo utakuwa na yale makosa ya asili, tunasema yale makosa ambayo
Naona Maundu ametoweka ghafula, lakini nadhani alichokuwa anamaanisha kwamba makosa ya asili
Hussein, mimi ndo ninapokupendea, yani umechukua pasta pasta, hamna mchezo. Ehe, tuendelee.
makosa ya asili kwamba wewe kwa sehemu uliotokea uzawa wenu, kuna watu wa kanda ya ziwa labda wa kanda ya kaskazini wana uongeaji fulani kwamba lazima kwenye L atakuwekea R na kwenye R atakuwekea L.
Mm. Mm.
Hiyo ufanye ufanyavyo, kwa sababu ndo makosa ya asili.
Mm.
Au una makosa ya asili ya kwenye saa ukasema saa. Sasa kimsingi ni kwamba yale ni yako kwenye matamshi zaidi, ndo hapo mwandishi anavyotakiwa awe naweza kuweka ule mpaka, lugha ya kuongelea na lugha ya kuandika, uwe kuna mpaka huko wazi.
Mm. Mm.
Kuna watu kweli wana hizo, lakini anachokuandikia kimenyooka kama nini, kwa sababu yeye anajua hapa sasa anatakiwa niwe na mpaka.
Eh.
Na ndio hapo nitamrudishia mwenyewe Maundu mic yake.
Kwa hiyo Hussein, tunakurejesha Maundu amejaribu kufikia Hussein. Kwa hiyo tunapoandika hakuna kisingizio, kwa sababu pale sio lafudhi. Tunaelewa unapozungumza lafudhi unaweza kuwa umekosea, lakini kwenye kuandika na ndio maana kama wewe unajiita mwandishi lazima uipatie basi, si ndio jamani?
Mm. Kabisa.
Unasemaje Maundu?
Ya, ni sahihi. Mwanzo nilikuwa nimeanza kwanza kuelezea namna ambavyo hawa watu wengi ambao wana makosa.
Yako kidogo na Maundu tangu mwanzo, unajua haitoki safi kama ina unasikika lakini kama inafanya zzz kidogo.
Sisikiki vizuri.
Lakini hebu tuendelee.
Sawa, na kwa hiyo nilikuwa nasema ni kwamba wewe mwenyewe umahiri wako ni jambo la kwanza. Lakini mbali ya umahiri wako wewe mwenyewe ni lazima pia kuwe na wasaidizi kabla hiyo kazi kukamilika. Ndio hao wahariri, ndio hao wahakiki. Lazima kuna watu wapitishe macho, wafanye mrejesho kwako, ili makosa madogo madogo ambayo yamesababishwa pengine na ukosefu wako wa maarifa, yamesababishwa pengine na uzembe binafsi, haya pia akipitishwa katika macho ya watu wengine kadhaa, ni rahisi ile kazi baadaye kuja kuwa bora. Lakini kama unafanya mwenyewe kila kitu, na wapo watu wa namna hiyo, hapeleki kazi kwa mhariri, hapeleki kwa mhakiki, hana rafiki ambaye anamudu vizuri lugha. Unajua wakati fulani hizi lugha, kuna mtu hajui kama hili ni kosa labda la lafudhi kama ulivyosema, anaamini hivyo ndio sahihi kutamka kwa sababu kwao wanatamka hivyo, kwao wao ni sahihi kutamka hivyo. Kwa hiyo huyu akipata mtaalamu wa lugha kama mhariri, anamwambia hapana, hili neno kwa kweli huko ni sahihi, ila kwenye lugha rasmi tunaotumia hili neno halipo. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivi vinaweza vikawa vinasaidiwa endapo kuna hawa watu ambao wanakusaidia kama tulivyosema, wahariri na wahakiki.
Okay. Sasa niende kwa Lilian kabla, maanake na muda ndo una nani, kabla sijaenda kwa Hussein. Lilian, nimetaka kuhusu vilabu vya usomaji.
Ndio.
Mlitaja vilabu vya usomaji, ndo ni kitu gani hicho?
Umezungumzia klabu za usomaji.
Vilabu vya usomaji. Nadhani kuna mmoja wenu alitaja kwamba kunakuwa na vilabu vya usomaji. Unaweza kutuelezea ni kitu gani?
Ni sehemu ambayo waandishi pamoja na wasomaji hukutana na kuweza kujadiliana kuhusiana na kitabu husika. Kwa nini wewe umeandika hivi? Kwa nini jina la kitabu umelijia jina hili na usilipe hili? Kwa nini pale ulisema hivi? Kwa hiyo tunakuwa tunakaa na kuweza kuchambua kitabu husika ambacho tutakuwa tumekitangaza kwamba tutachambua kitabu fulani. Na hicho kuna klabu hicho ya usomaji ambayo inaitwa Kona ya Riwaya, ni ya kwetu sisi wenyewe ikiongozwa na Kakatua hapo. Kwa hiyo kwa mfano kitabu changu cha Hati Nafsi kiliweza kubahatika pia katika kuweza kuchambuliwa. Niliulizwa sana maswali, kwa nini nilikuwa nimeweka jina gumu, kwa nini niliita Hati Nafsi, na ni kitu ambacho mwenyewe nimekutana nacho, kwa sababu ni Hati Nafsi kitabu cha Kiswahili, lakini mtu anaweka ile hati, ile hati ya Kiingereza ile, au anaweka hati, anaweka nafasi, anaweka nafsi. Lakini hati nafsi maana yake ni mtu ambaye anafanya jambo bila kutenda haki, anafanya kwa upendeleo. Kwa hiyo katika kukutana humo huwa tunaweza kujadiliana pia masuala ya changamoto ambazo tunakumbana nazo kama waandishi na namna ambavyo tunaweza kuweza kukabiliana na kuweza kuboresha kazi zetu. Kwa hiyo pale inakuwa ni nafasi nzuri sisi kama waandishi kuweza kukutana na wasomaji wetu, ni kuwasikia nini hasa wanahitaji, na pale pia unajifunza. Unaweza kukuta kuna sehemu kweli umeandika kweli pale unakiri, pale kweli nilichemsha. Hayo yote yanakuwa yanatoka kutoka kwa wasomaji pamoja na waandishi. Kwa hiyo kuna klabu haswa huwa tunafanya hayo na pamoja kupeana mbinu za uandishi kuweza kuboresha hii tasnia yetu.
Kwa hiyo ndio wale ambao wanaitwa critiques, sio? Wenzetu wanasema critiques, au sio hao? Hussein.
Labda ajibu Faustin.
Yes, ndio pale yes, ni kweli pale ndo unakutana na watu wa namna hiyo, kwa sababu kwenye ile hivyo vilabu sasa, hizo book club, hizo vilabu vya usomaji, kunakuwa ni mchanganyiko wa wasomaji wa kutoka sekta mbalimbali, maeneo mbalimbali, na wenyewe wanakuja tu kwa sababu wameambiwa tarehe fulani Maundu Mwingizi atakuwa kwenye ukumbi fulani kujadili kitabu chake cha Fumbo. Sasa mtu ambaye anasema huyu Maundu Mwingizi ngoja,
Mambo yanafanyika na watu wanakuja wanajitokeza wengi, sio?
wanakuja wengi, yes. Anasema kwamba nitaenda leo, nitaenda kumuona Maundu anaonekanaje, kwa sababu kishasoma kitabu
Ndio.
Na mambo yanafanyika kumbe.
anasema vile vituko vya umndani kweli, huyu mtu kaandika, hebu nikamuone huyu mwandishi kwanza. Alafu kwanza hii inaweza, ngoja nikamuulize ilikuwaje ile kaandika, unaona? Na kuna mwingine anasema nitaenda kumuona kile, mbona kitabu sijakisoma? Atafanya bidii akakinunue kile kitabu, asome apate la kuja kuuliza, au wakati watu wanajadili awe ana uwezo wa kuelewa kinachozungumzwa. Kwa hiyo ndio hivyo, na pale unapata kweli watu wana critique, wanakuambia bana, sawa, umeandika hivyo, mhusika wako fulani alikamatwa, lakini mbona katika sheria ya mwaka fulani ya makosa ya jinai inasema kwamba inspector akienda sehemu kumkamata mhalifu na koplo ni mmoja tu anasalimia. Wewe hapo umesema akaanza koplo kusalimia na inspector akasalimia, koplo kaonyesha kitambulisho. Hiyo iko, unaona, kwa sababu wale wasomaji wanajua
Ndio.
Hussein, muda wangu unaniishia na nataka swali moja nikuulize swali moja, lakini kabla sija, maanake wewe ndio utamalizia.
vile vitu. Ongeza muda bwana.
Maundu, kwa kifupi sana, kama dakika moja, umetaja katika vitabu ambavyo ulivipenda zaidi ni Fumbo, si ndio eh?
Okay.
Sahihi.
Tuambie kinahusu nini, hujatuambia kinahusu nini.
Ni hadithi ya kipelelezi ambayo upelelezi ule unatokana na mauaji yaliyofanyika sehemu.
ambayo kwa namna nyingine hayo mauaji yalisababishwa, yalikuja kutengeneza hisia za wivu wa mapenzi baina ya wanandoa wawili ambao walikosa, mmoja alikosa uaminifu katika ndoa yake. Kwa baada ya yale mauaji, kesi ya mauaji, wakawa wameuziwa baadhi ya wahusika ambao hawakutenda. Kwa hiyo wanaingia wapelelezi mle ndani kuanza kutafuta ukweli. Sasa uzuri wa hadithi za namna hii, ile safari ya kutafuta ukweli unakuwa unasafiri pamoja, wewe mwandishi na wasomaji wote mnahangaika kutafuta ukweli kwamba nani alifanya, kwa nini kafanya, kwa nini hajajulikana. Kwa hiyo hii safari mimi ilinivutia sana, lakini pia kwa sababu mimi sina maarifa makubwa kuhusu masuala ya upelelezi, kwa hiyo ni lazimu kutembelea baadhi ya vituo vya polisi, kutafuta msaada wa wapelelezi, namna ambavyo kesi zilivyo. Kama nilivyosema tu, kuna wakati unaandika kitu hakiendi hivyo kiupelelezi, hakifanyiwi uchunguzi namna hiyo, wakati mwingine hata salamu kama nilivyosema tu unakosea. Kwa hiyo safari ilikuwa nzuri kwangu kiasi kwamba hata nilipokuja kuwashirikisha wasomaji tulisafiri pamoja, na kimsingi ilitokana na simulizi ya kweli, sehemu ndogo sana ya maisha, kwa sababu simulizi inavyoanza ni kwamba msafiri akiwa hotelini anagundua kuna damu inatoka kwenye chumba alichopanga, alafu baadaye anakuja kugundua kwenye kile chumba ni damu ya mtu aliyeuawa, yeye akiwa ameenda kutafuta chakula nje, lakini si yeye alifanya vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinitokea
Kwa hiyo ndio fumbo linabidi lifumbuliwe. Haya, nakukatisha.
Naam, sahihi.
Hussein, una dakika 2 tu. Uandishi wa vitabu unalipa? Naweza mi nikaacha kazi yangu nikasema sasa ngoja niuze vitabu, maana huku Ulaya utasikia watu wana mahela kwa kuuza vitabu mafedha. Kwa hiyo
Usiache kazi bwana, kwanza ngoja kwanza, usiache kwanza, subiri. Uandishi wa vitabu bwana, kwa sasa hivi kimsingi hatujafikia ile hatua ya kusema naacha kila kitu naishi kwa kutegemea vitabu. Tuko kwenye safari ya kwenda huko, lakini hatujafika. Lakini unalipa kwa misingi gani? Unalipa kwa sababu unasema, nyinyi Waingereza mnasema una defray the cost of living. Kudefray yani inapunguza machungu ya gharama za maisha. Kwamba Maundu ana Vodacom wanamlipa, anaweza kulipa kodi akafanya hivi, lakini kuna baadhi ya vitu anahitaji hela ya ziada. Sasa kwa kuingiza kwenye uandishi inaenda inajazia pale palipopungua. Sasa lengo ni kwamba kadri tunavyokwenda tunapunguza zaidi Vodacom, tunajaza zaidi kwenye uandishi. Ndio tunataka tufike kule na iweze kutulipa. Iweze kutulipa hao kwamba tuweze kutengeneza hao watu wa mawakala wa fasihi, literary agents, ambao wao watakuwa neno lao likitamkwa wale waununuaji wakubwa hawasiti, kwamba bana kitabu hiki hapa nakuletea Maundu kinauzika, wale hawasiti, wanachukua. Moja. Mbili, huo na wetu tuwe na uwezo wa kuuza nakala nyingi, na nakala nyingi unamuuzia nani sasa? Wasomaji wetu. Tupanue wigo sasa wa usomaji, kwamba mimi najua leo nikitoa kitabu, nikitoa nakala kwa mfano 2500, 3000, na uhakika ndani ya mwezi miwili nimezimaliza. Ifike mahala sasa ndani ya miezi hiyo miwili niwe niweza kuuza nakala 100,000.
Ndio.
Hapo tutasema tunaweza nikaishi kwa kutumia vitabu.
Kabisa.
Lakini madhali hatujafika huko, mimi sikushauri uache BBC, endelea tu, lakini pia uandike.
Nchi yenye watu milioni 50, alafu kama unauza 500 tu bado safari ni ndefu.
Safari ni ndefu, ni ndefu sana, kwa sababu ukitizama idadi ya Watanzania wanaoweza kusoma na kuandika na idadi ya Watanzania katika wanaweza kusoma na kuandika wenye uwezo wa kuweza kumudu kununua vitabu juu ya matumizi mengine ya kawaida, kwa sababu kitabu sasa bado kinakuwa ni kitu kama cha ziada, isipokuwa kwa wale wachache ambao wana utashi wa ndani wa kununua vitabu. Katika idadi hii ya watu hao, then na idadi ya kopi zinazouzwa, unaona kabisa bado safari iko ndefu.
Safari ndefu. Lakini mtafika, mashallah, mmefanya kazi nzuri. Inabidi nikutakieni.
Asante.
Hussein Tuwa, shukran sana.
Asante sana Zuhura.
Vile vile Maundu Mwingizi na Lilian Mbaga. Lilian alikuwa na swali la mwisho kwamba wanawake wangapi ni waandishi, lakini kwa sababu tu muda umeisha, lakini siku nyingine tutakuwa na huo mjadala. Asanteni sana.
Tunashukuru.
Asante sana.
Zuhura Yunus na Zoom na Zu.